Anguke utoke na meno yote, lakini leo tunavunja moyo Bwana. Leo tunavunja mioyo yao. Leo atavunjika moyo. Atavunjika moyo. Mguse jirani, mwambie jirani, ukitaka kumaliza vita na adui wako, fanya jambo la kumvunja moyo. Fanya jambo la kumvunja moyo. Hivi come on, come on, come on, come on, come on. Mguse jirani yako mwambie fire. Fire. Jesus. Nakwambia itakukatia tamaa. Ile roho ambayo inakuingia ukapimwa kwa mara ya kwanza ikaonekana bado upo, ukaamini ukasema naenda kuombewa, nikiombewa naenda kupima, alafu ukaombewa ukaenda kupima ikabaki bado ipo. Nakwambia kwa mara ya 6 na 7 inakukatia tamaa, alafu unaenda inakukatia tamaa sana. Somebody shout say fire! Fire! Nakwambia kama unaona unabudi kukifikia unachokiona katika jina la Yesu. Kuna kitu nasikia Mungu ananiambia watabirie kila mmoja ambaye kuna kitu ameona achukue huo upako wa ubatizo wa kibaba, alafu aweze kureach. Riboku, riboku, ribo. Maria kasakatia. Rikonigo, rikonigo sia. Yesu akawaambia, ombeni msije mkaingia kwenye majaribu. Ombeni msije mkaingia kwenye majaribu. Huyo ni master. Anawaambia watoto wake, imewapasa kuomba sana ili msije mkaingia majaribuni. Kizuizi ambayo inaweza kuzuia majaribu ya mtu, kitu ambayo inaitwa prayer. Na sio prayer, long prayer, long prayer, long prayer. Na niko tayari kuomba.
Niko tayari.
Ombeni msije mkaingia majaribuni. Sio ile maombi ya unafanya fanya namna hii. Ile maombi mtu anaingia anasema jaribu hili linitoke. Oh! Oh! Jaribu hili liniachie. Ugonjwa huu niachie. Aibu hii niachie. Akaomba, akaomba, akaomba. Akaona haitoshi kuomba. Akachagua staili nyingine. Ili Mungu aweze kushuka, lazima uchague ufunuo kufanyia maombi. Usidumu katika namna moja ya maombi. Akasema nataka niombe maombi mengine. Nimedumu kuomba maombi ya namna hii. Akaingia kwenye maombi mengine. Alipokuwa anapiga namna hii, oh, akaona jaribu bado anaona. Akamwambia tuzidishe maombi maana bado naona. Nimepiga lakini bado naona. Ikabidi alale chini.
Akatoka. Wakaja wakamuinua. Walipomuinua wakasema, maskini ondolewe. Kikombe niepuke. Umaskini uniepuke. Uharibifu wa ndoa uniepuke. Kufeli kwa watoto iniepuke. Kufeli maisha iniepuke. Kuachika iniepuke. Biashara yangu niepushwe kwa hasara. Niepushe na aibu. Niepushe na aibu. Niepushe na aibu. Niepushe. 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 Sukuma. Omba. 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 Akaendelea kulia. Akaendelea kuomba. Akaendelea kuomba. Akaendelea kuomba. Jasho ikamtoka. Jasho ikaisha. Maji yakaisha. Maji baada ya kuisha, damu ikaanza kumtoka. Kwenye maeneo ya jasho kupenyeza, ikaanza Sio maombi ya aibu. Jaribu. Uniepuke. Uniepuke. Upangaji uniepuke. Upangaji uniepuke. Kuna watu wanaanza kupokea hiyo power. Naona watu wanaanza kuomba hapa kwenye vitu. Naona watu wanaanza kuomba kwa habari ya majaribu. Wanaanza kusema jaribu niepuke, magonjwa niepuke, shida ziniepuke, matatizo yaniepuke leo. Naona nimeshaambukiza. Nimeshawaambukiza watu. Nimeshaambukiza watu. Naona sasa, naona sasa, naona sasa, naona sasa. Omba, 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 omba. Omba, omba hapo ulipo, omba hapo ulipo ulipoketi. Utasa uniepuke. Ugumba uniepuke. Haya majaribu yaniepuke. Ikiwezekana yaniepuke. Yes, omba tu, omba tu. Ukiwa umeketi, ukiwa umesimama, wewe omba.
Leo magonjwa niepuke, leo utasa uniepuke, leo utasa uniepuke, leo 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 leo. Leo malaria niepuke, leo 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 laana ziniepuke, leo vifungo viniepuke, leo.
Mungu, epusha, epusha, epusha. Epusha, epusha. Yes, epusha. Hey, naona watu wamewaka moto wanaomba. Yale maombi ambayo Yesu aliyafanya kwenye ile bustani ya Getsemane. Naona kila mmoja sasa anaingiwa na hayo maombi.
Asheke papa sokorobo rika pasakata posaya yendere masakabosa.
Hey, wasaidie tu wakiwa wanaomba hapa hapo. Wakiwa wanaomba hapo hapo.
Baba omara masekerebo lipa kayanda oh rikabaya lipa sakayanda lepa pa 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 ripa pa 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 pa.
Afunguliwe leo. Afunguliwe leo. Oye, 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 omba, omba kwa uchungu kabisa.
Niepushwe na mikosi, niepushwe na madeni. Leo rapa pa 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 pa.
Niepushe na ajali, niepushe na balaa, niepushe na umaskini, niepushe na ikataliwa, niepushe. Pray, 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 pray.
Jina langu Jina langu na
Glad.
Prophesy, man of God.
Hello. Naona kitu kama nyoka ambayo inatembea kwenye nyumba yako, spirit fulani ya nyoka ambayo inakuwa inazunguka, na nikaona miaka 4 ambayo iligonga kuku kadhaa. Nikaona ipo sasa katika ulimwengu wa roho, hauwezi kuona, lakini ipo inajilaza ndani, na kuna wakati iliingia kwenye ndoo ya maji ya kunywa, na nikamwona sehemu karibu na sehemu ambayo kuna mtu amewahi kupaki gari. Mliwahi kuwa na gari?
Tuna magari.
Okay. Naona sehemu ambayo ilikuwa kuna magari upande huu, unapoingia getini upande huu wa kulia, nikakuta kushoto kuna sehemu, kwa bado kushoto sehemu ambayo kuna nguo inaandikwa kule nyuma, nikakutana na huyo pepo anazunguka, nazunguka naye, anazunguka, anapitia mlango wa nyuma wa grili, naona anatokea, anashika ile, anakuja kuna store.
Ndio. Ni kweli.
Wakati naingia naona store, anaingia kwenye store, anatoka baadaye saa 9, anatoka saa 9 anakuja. Wakati anatoka anapita kutoka store anaingia ndani, anaingia mahali ambapo kuna sehemu pa kulia chakula, alafu mahali pa kulia chakula akaingia akaacha sebule siti, alafu akaingia kwenye chumba ambacho iko hapo karibu na choo.
Ndio. Ndio.
Nikaona karibu na choo, na yuko hapo chooni, anaingia kwenye chumba, na amekuwa akija wakati watu wamelala, wanalala usingizi, naye anakuja anaanza kujiviringisha. Nikaona unakuwa umechoka sana, asubuhi unaamka umechoka kabisa, yaani haufai.
Kabisa. Kabisa nabii. Kweli kabisa.
Nikaangalia huyo nyoka anakuja, alafu ni mkubwa, alafu ana roho ya usingizi, unalala, na kuna wakati alikuja akaamua akakunyima usingizi, ukawa mtu ambao unakaa tu, hata unaweza ukawa unakaa karibia mpaka asubuhi. Nikaona anajibadilisha badilisha, anajibadilisha badilisha.
Kabisa.
Wakati mwingine naona kwenye gari aina kama kenta, kama lori, sijui kenta, lori.
Lori, lori. Ndio.
Naona anaingia paka kwenye ile gari kama lori.
Kweli kabisa.
Nikaona anaingia paka kwenye ile lori, ikaharibika kwa muda, ikawa imepaki tu, ikawa inapaki tu.
Kweli, kweli
Nikaona tairi ya mbele kushoto imepungua, imelala, ikawa imelala muda. Nikaona ile gari kama ya blue, ni blue, ni blue,
kabisa.
Prophesy.
ni Isuzu.
Ni lori Fuso.
Ya.
Prophesy.
Ya.
Prophesy.
Nikaona anaharibu mali zenu na anaachia madeni kwenu, na mna madeni na kunaonekana kama kufilisika filisika.
Kabisa na kweli nabii. Ni kweli nabii. Kabisa nabii.
Naona pika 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 pika, sijui ni pika, sijui ni kitu gani ambayo ilikuwa inauzwa, sijui gari gani ambayo ilikuwa inauzwa.
Ndio. Magari tumeuza hata Fuso. Magari mengi tumeuza nabii.
Oh. Oh. Roho Bwana kaniambia pita kupitia mlango wa nyuma, alafu piga kule ndani kwenye hiyo store, ili asiingie tena kujificha mpaka saa mmelala. Anakuja anaingia kwenye chumba ambayo iko karibu na choo, alafu saa zingine anajificha kwenye hiyo lori, alafu wakati mwingine anakuja anajitupa kwenye vitanda, kwenye vitanda, kwenye vitanda, kuhakikisha na huyo mchawi ambaye anawatupa, najua jina lake, huyo ambaye anawatupia namjua jina lake. Nikwambie jina lake?
Niambie nabii wangu.
Nikwambie jina lake?
Prophesy. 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 Prophesy.
Nikwambie jina lake?
Sema nabii wa Mungu.
Nikwambie jina lake?
Sema tu nabii wa Mungu. Tumechoka, tunafilisika nabii, nimechoka.
Amechoka.
Nimechoka na umaskini nabii, nakataa roho ya umaskini mimi napambana na
Na wewe ndio unasemaje? Unakataa roho ya maskini?
Hey,
Sema. Ngoja! Nani anaitwa Recho?
Recho.
Recho. Recho. Ngoja sasa nimshangaze. Mtu ambaye anapiga pale. Mtu anapiga pale. Namwona Recho, wako watatu. Namwona Recho, nikamwona Mama Neema.
Ndio.
Wako?
Sasa ni jirani yangu kabisa.
Unamjua Mama Neema? Haya. Nikama.
Oh, prophesy, prophesy.
Ni mficho watatu.
Naona wanakufa, naona
Fungua.
Leo ndo anamaliza hivi.
hayo wanakufa leo.
Recho ambaye ndi mganga, Mama Neema ambaye ana wivu.
Ndio.
Nani alifiwa?
Sisi tumefiwa sana.
Mama Neema na mume wake.
Hapa anaye mume ambaye anatutukanaga sana, ambaye anatukashifu anasema sisi magari kwetu sisi.
Nani alikufa?
Mama mkwe na shemeji yangu wamekufa kwa kufuatana mwaka huu.
Kwa kufuatana mwaka huu.
Mwaka huu Januari amekufa shemeji, mwezi wa 10.
Umesema nifunue watatu eh? Na nikifunua namaliza hapa hapa. Na nikifunua namaliza hapa hapa. Na nikifunua namaliza hapa hapa. Sitabakiza, namaliza hapa hapa. Uko tayari namaliza? Maliza hapa hapa. Watatu ambao wako watatu. Recho, Mama Neema, Adija.
Inawezekana maana sasa simjui.
Hadija. Umjui? Umjui.
Ndio.
Hadija. Recho, si ana jina la Kristo, ndio mchawi.
Amen.
Mwenye pia, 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 pia. Tosha, tosha, tosha. Wakati tunapiga nikaona malaika yuko na chepeo, amechukua ile mavi, maana huyo mama yuko juu yako kidogo.
Yuko namna hii.
Yes, yuko juu yako kidogo. Naona amepeleka mpaka pale, amechotwa. Naona anamwagwa. Yeye naona kuna vitu vinamwagwa vinatolewa kwako, hayuko, hakuna tena.
Nabii napata hasara, mimi kila ninachokifanya sifanikiwi.
Ngoja. Sasa unatafuta tena wakati wa jamaa umeshawasikia. Nakupa kushine kuliko hawa dada. Nenda kafurahi, nenda kafanikiwe. Utaenda kushika mamilioni ya pesa kuanzia leo. Utaenda kushika mamilioni ya pesa kuanzia leo. Utaenda kushika mabilioni ya pesa kuanzia leo. In Jesus name.
Napokea nabii, napokea.
Kapokee hela ya kutosha.
Amina nabii wa Amina nabii wa Amina.
Kapokee pesa ya kutosha. Kapokee pesa ya kutosha. Pokea!
Amen.
In Jesus name. Nani yuko wa ukoo wenu yuko nje ya nchi?
Yuko mtoto wa dada yangu, yuko hata mtoto wangu pia yuko Hispania sasa hivi.
Nani? Hispania.
Ndiyo mtoto wangu mimi.
Wa kwako.
Ndiyo.
Anasoma.
Anasafiri, anafanya kazi ila anasafiri sana. Na mwingine yuko Uganda, mtoto wa dada yangu niliyemlea, lakini hata nilivyoenda Kampala nabii amenikataa. Yaani imenipa uchungu sana alafu
Acha usilie. Naona mtu ambaye yuko nje ambaye anaachilia silaha pia kwako.
ndio. Ndio ni mtoto wa dada yangu, hata leo ameamua kuniwashia moto.
Yuko nje ya nchi.
Nimemwambia mdogo wako amefeli. Akaniambia kama Ibra amefeli mpeleke shule haraka sana. Nikamwambia hali yetu ya uchumi sio nzuri. Akaniambia ingekuwa ni wakwako uliyemzaa tumboni usingempeleka. Nikamwambia Mungu ameshakubariki wewe umepata pesa, msaidie mdogo wako. Akaniambia sina fedha za kuwasaidia hao, wewe ndio unayetakiwa ushughulike nao. Alafu najua kana kwamba hutaki kumsaidia, unabagua sana watoto. Watoto nimeachiwa ni wanne mayatima, yeye ana degree, dada yake ana diploma. Nimewasomesha wote hawa watoto wako wawili. Huyo jana nimetoka kwenye kikao chake akawa amefeli. Nikamwambia nataka tusaidiane, kama atafeli form 2 tumpeleke boarding ili tumsaidiane. Akaniambia sina fedha za kumsaidia huyo mtoto. Sasa ameamua kunikashifu na mimi nikikuonyesha message alizoniandikia ni za, akaniambia nawasha mizimu yangu, yani anatengeneza ana mizimu, kwa hiyo ataniharibia sana.
Sasa ngoja. Amesema anawasha mizimu yake.
Mizimu yake, nimechokoza mizimu yake.
Si unaona sasa? Asingekutana na nabii. Kwa sababu naonyeshwa baada ya kumtoa yule, lakini naona kuna kitu bado, lakini natoka nje ya nchi.
Ni mtoto wangu kabisa, na mimi nimemlea kwa uchungu. Mabega yangu yako hivi
Wale akina mama Neema akina nani nimeshawatoa, lakini wakati nataka nimbariki aende aende, namwambia apokee, apokee.
kabisa, mtoto wangu na
Kuna mtu yuko nje ya nje anasema no, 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 no.
Ni mtoto wangu kabisa nabii, nimemlea. Mtoto wa dada yangu, nimewalea wako wanne mayatima wa kweli. Hawana baba, hawana mama.
Amekwambia naamusha mizimu.
Ameamua, ameniambia nimegusa mizimu yake. Nitapata moto.
Utakoma.
Yeye ameniambia nitakoma, ameniambia hivyo.
Nataka tupige hiyo mizimu. Fanya namna hii. Fanya namna hii. Tunaelekeza kule Uganda. Hiyo mizimu ya huyo mtu aliyeko kule nje anazuia pesa ya huyu, anasema nitamkomesha. Moja. Haya, twende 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 twende. Ya tatu utatupa kule, alafu na atagongwa. Hiyo mizimu itagongwa. Haya mashetani atagongwa. Moja, mbili, tatu. Pa, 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 pa. Hey, Jesus! Pokea baraka za Roho Mtakatifu.
Asante Bwana Yesu.
Pokea baraka za Mungu.
Asante Yesu.
Pokea baraka za Mungu.
Asante Bwana Yesu.
Sasa naona inaingia. Basi imeshaingia. Haya, naona inaingia sasa. Naona inaingia sasa.
Prophesy, prophesy.
Naona inaingia sasa. Naona inaingia sasa.
Tumeachana.
Mmeachana lini? Oh, huko tu.
Ndio.
Yaani yeye amefungwa, amefungika na naona amepungikiwa sana. Hakuna, hana hela, hana mume, mazingira yake amefungika kabisa. Namuona mtu na huyo mtu hajakuloga. Naona shida ambaye mtu ambaye amewahi kufanya ubaya sana. Naona mama yako, naona bibi yako, naona bibi ambaye alimzaa bibi yako kwa nyuma kabisa, ambaye alikuwa amewahi kufanya kitu fulani kwa mtu, alikuwa anamfanyia ile kitu inaitwa circumcision.
Ndio.
Alikuwa anafanya kitu kwa msichana. Ni muda sana, miaka mingi. Alikuwa kama mtaalamu na wewe hujui na mamako hajui. Ilikuwa ni miaka mingi sana. Yule mtoto akaenda kufa. Kwa hiyo damu yake ipo na naona kisasi chake chote ni shida. Kuanzia mama yako, kuanzia wewe, yani ni mna dhiki, shida, na hiyo inatokana sio kulogwa, damu ambayo ilimwagika.
Naomba unisaidie mtumishi.
Nikusaidie.
Ndio.
Sioni pepo, lakini hilo ni zaidi ya pepo. Laana ni nyumba ya pepo kuweza kuishi kwa uhalali bila kubuguziwa. Kisha kwa na laana, shetani anaweza kakalia kama kiti chake ndani ya mtu. Toka! Haya! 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 Out. Toka! Fanya haraka, fanya, angalia anatoka, anamtoka. Anamtoa kwa yule bibi, namtoa kwa yule mwingine, namtoa kwa bibi wa mama yake, namtoa kwa bibi yake, namtoa kwa mama yake na kwake mwenyewe. Naondoa, naondoa. Hii hapa inatoka kwenye kitovu, inatoka, inatoka. Nakata, nakata ili asiteseke. Nakata ili asiteseke. Nakata ili asiteseke. Nakata ili asiteseke. Nakata, nakata, nakata. Unaona maisha kuhangaika, maisha kustruggle, maisha ya shida. Leo namtenga nayo, namtenga nayo, namtenga nayo. Toka, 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 toka. Haya, toa, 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 toa. Leta maji ya birika. Toa, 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 toa. You are free. Umefunguliwa. Simama. Umefunguliwa. Msimamishe. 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 Kuanzia leo nimekufungua. Uko huru. Uko huru.
Napokea.
Uko huru.
Napokea.
Nasikia mzee ambaye alikuwa anakuja anaongea na wewe. Huyo mzee ni mzee na alikuwa anataka niache hiyo.
Prophesy, daddy.
Ha?
Sema daddy.
Nasikia mzee, una shida usiogope, njoo. Nasikia mzee, mtu makamu kabisa ambaye alikuwa ni kama mlevi fulani ambaye amewahi kuongea na wewe na alikuwa anataka, anasema atakusaidia, atakusaidia, sijui hiki, sijui hiki, sijui hiki, vitu kama kodi, kama nyumba. Huyo mzee ni mzee wa wapi?
Maramu.
Marangu.
Ndio.
Yuko wapi kwa sasa hivi huyo baba?
Yuko kwa Maramu.
Alikusaidia kwa muda gani?
Hajanisaidia. Alikataa.
Alikuja tena kukataa?
Ndio.
Mzee. Unajua je, wadada ni shida eh? Kwa sababu sasa huyo babu sasa mimi nitakusaidia usiogope. Tuwe tu hivyo. Alafu Nitajenga, nitalipa, nitafanya. Lakini hajafanya. Mama watu akakubali, lakini hajafanywa chochote. Lakini leo dadangu, nakwambia ukweli wa Roho Mtakatifu. Mungu ataenda kukutanisha na mtu ambaye jina lake anaanza Jose J. Na atakuwa mtu wako na hajaokoka. Lakini utamuokoa wewe mwenyewe. Nenda. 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 Msimamishe, msimamishe. Msimamishe. Ngoja nisikilize tena, kuna kitu nasikia. Nasikia kitu Roho Mtakatifu ananiambia muambie unasubiri kuna kitu gani ambaye alikuahidi atakutumia. Na nini ambacho ulikuwa unasubiri utumiwe?
Pesa
Alikuwa anakutumia shilingi ngapi?
hajanitumia,
Hiyo pesa alikwambia ni shilingi ngapi?
hajaniambia.
Amesema tu atatuma pesa.
Ndio,
Nasikia pesa, nasikia atatuma pesa na anasubiri, lakini hakuna kitu kinatokea.
Prophesy, Daddy.
Kuna mtoto wako yuko huko?
ndio, kwa huyo baba.
Kwa huyo baba.
Ndio,
Prophesy.
Unajua kuna kitu Mungu ananiambia kuhusu huyo mzee. Mtoto wako angapi yuko kwa huyo mzee?
wa kwanza.
Wa kwanza.
Ndio,
Nani anaitwa Emmanuel?
Manuel mtoto wa dada.
La karabasaka.
Prophesy.
La karabaka shokotia harabasia.
Receive it in the name.
Nani anasema anapokea vitu leo?
Napokea.
Nani anataka kupokea vitu leo?
Yes.
Ima. Ni sawa sawa na huyo kwako?
Ya wamepishana kidogo.
Kidogo sana. Huyo mzee mbona ni mchawi?
Walienda kwa mganga
Walienda kwa mganga kufanyaje?
kuchukua pepo la kuwazuia wasilogwe.
Wasilogwe. Na wao walikushirikisha.
Be?
Wewe si walikushirikisha?
Ndio.
Huh? Prophesy, Daddy. Prophesy. Search, search. Help the body.
Naona nikitaka kumwacha naonyesha tu huyo babu, huyo mzee ni mchawi na anafanya mambo ya uchawi na anamwona mtoto ambaye amefanyiwa uchawi. Huyu huyo akwako na huyo mzee ni mchawi na anatumia huyo mtoto wako hapo kama nani tu, hamna kitu.
Saidia baba. Saidia baba.
Sasa wewe mbona umekuja huko Arusha unamwacha?
Yuko shule na kwa baba yake.
Na wewe unafanya nini huko? Kwani usiishi naye?
Alinifukuza.
Sasa unaishi na mchawi na wewe. Ana mchawi anakuambia twende, twende tukaloge. Na wewe unaenda. Twende, twende. Kuna hata wale wengine. Naona roho ya mauti. Mimi ndio naona kinabii. Sasa nataka, na kuna mtu alifariki kwenu na mkawa mnalia na ukapokea hiyo roho na wewe ulikuwa ufe. Nani alikufa kwenu?
Kaka yangu.
Kaka yako alikufa.
Ndio.
Mkawa mnalia na hiyo roho imekuingia na wewe ulikuwa ufe.
Ndio.
Sasa unawahi kuniambia?
Hamna.
Hamuna.
Eh.
Toka! Haya. Haya mapepo alimwingia siku analia kwenye msiba wa mtu wa karibu. Na yako tayari amchukue, amchukue, amchukue. Haya, toka, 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 toka. Tokeni. Eti kwenye mazingira ya kutatanisha. Nikaona wanaendaenda wanasema kwenye mkutano, wakaenda kwa mganga. Ili mganga akawaambie kama amekufa sasa. Ngoja sasa na utashangaa. Wanaenda kwa mganga, mganga, tuambie maana kijana amefariki. Amefariki kwenye mazingira ya kutatanisha, sijui inawezekana, sijui nini na nini, sijui nini. Wanaenda kule kwa mganga. Mimi nashangaa mtu anaenda kwa mganga, anaenda kwa Mungu, anaenda kwa mganga, anaenda kwa Mungu. Hivi ogopi? Na naona uchawi alikanyaga kwenye mguu wa kushoto. Huo uchawi ambao unafanya kazi uliingilia mguu wa kushoto.
Nisaidie baba.
Nani alikuwa mkulima? Mkulima. Mkulima.
Yeye mwenyewe ni mkulima.
Alilogwa, akanyaga.
Mkulima.
Nimepigiwa tu simu nikaambiwa alianguka, sijajua alikanyaga nini.
Yaani mguu huu naona alikanyaga kitu ambao wachawi walimtegeshea, roho ya mauti. Alikanyaga na ni mkulima.
Ndio.
Sasa anaondoka hivyo. Sijui, ndio sijaona hata sijui nimzuieje. Ha?
Baba. Saidie.
Nimzuie? Why? Ngoja nisome ramani. Simama, simamisha. Nani anakujua kitandani? Au yeye sasa hivi anasaidiwa kukojoa?
Sijajua maana yuko Singida, mimi niko Arusha.
Wewe unakojoa kitandani?
Hapana.
Mume wako?
Hapana. Ni mtoto.
Ni mtoto tu. Naona mtu mzima kabisa, sijui ni huyu ambaye anaumwa. Yeye naona amezidiwa sana. Mpaka na si alikwambia ameanguka kabisa?
Ndio.
Yeye ni mguu. Na ili ujue mimi ndio nimetangulia kukuambia kwamba mapepo yalipita kwenye mguu. Ndio ukasema ndio kwa sababu alianguka. Ili uthibitishe macho ya kiroho.
Saidie.
Na ni mbaya kwa sababu wachawi wanamchukua, na alikuwa kwenye mambo ya kilimo, kwa hiyo wachawi wanataka kumchukua. Sasa acha nimzuie kuanzia sasa, na mambo yako pia yakakae sawa sawa kwa sababu hayajakaa sawa. Nenda. Wewe wachawi wanakuchukua usiku.
Na ni kweli.
Unachukuliwa usiku, unakuwa lijinga la usingizi unachukuliwa.
Na ni kweli kabisa.
Na naona mpaka unazini usiku.
Na ni kweli mtumishi.
Unazini, kuna majini, majini, majini mahaba.
Ni kweli
Saa nyingine unakuta unafanya mapenzi.
Ni kweli kabisa mtumishi.
Hey! Hey! Ache, mke wako yuko wapi? Njoo. Ha?
Tumeachana kama sasa hivi miaka miwili.
Miaka miwili. Maji na misi.